Baada ya chini ya saa 48 chini ya ulinzi wa maafisa kutoka kitengo cha kupambana na ugaidi, Harun Aydin, raia wa Uturuki aliye na uhusiano wa karibu na naibu rais William Ruto, amerejeshwa nyumbani kwao katika mazingira tatanishi.
Myself and my team, we were ready today to start the criminal process if the government was serious enough or bold enough to charge Harun. But as Honorable Sudi said, this was just a political act.
Mfanyabiashara huyo alitarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu baada ya kutuhumiwa kuwa kuhusika na vitendo vya kigaidi. Kufurushwa kwa Aydin kunaonekana kama kutia msumari wa moto katika kidonda, huku naibu rais William Ruto akielekea katika mtandao wa Twitter akieleza alivyokereka na uamuzi huo.
And it's terrible for this country. When you arrest someone from the streets every day, say that he has financed terrorism, then as a government you don't even have the guts to bring him to court so that you can see that process through. It shows how shameless, how shameless, and this is so unfortunate that this government is.
Haya yanajiri huku mawakili wa Harun wakiongozwa na Ahmed Nasir Abdullahi wakisema kuwa wataelekea mahakamani ili kumtafutia haki Harun.
We'll file a judicial review. I mean, there's a procedure to challenge all government decisions, especially administrative decisions like this. I think the decision is either made by the Director of Immigration or the minister in charge. And it happens everywhere in the world that when deportation like this one is done for extra legal purpose, because it has nothing to do with the law. It is, I mean, the law is a casualty in this process. Then the court will determine whether that process was right or wrong. So we will follow that in the law. Thank you very much.
Mawakili hao waliandamana na wendani wa naibu rais William Ruto waliosema kwamba kukamatwa na kukosa kufikishwa mahakamani kwa mfanyabiashara huyo ilikuwa tendo la kisiasa.
Jana usiku ya kwamba atakuwa deported, na mnajua kuanzia watu washike huyo mtu hawajiruhusu mtu yoyote kumuona, hawakuruhusu wakili wake Ahmed Nazir na mawakili wengine tuko naye hapa kina Hilary na wengine wao. Hata asubuhi ya leo tumeamkia, tumegawana, mawakili wengine wameenda makoti tofauti tofauti na wameficha sana, lakini kwa sasa tumepata habari ya kwamba kwa sababu hawa watu kama vile tulivyosema, hii mambo yote ni siasa, hawana kitu yoyote ya kumstaka naye.
Aydin alikamatwa na maafisa wa idara ya uhamiaji kwenye uwanja wa ndege wa Wilson siku ya Jumamosi, muda mfupi baada ya kurejea kutoka nchini Uganda.